Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kwingineko ni mamlaka ya atomiki ulimwenguni IAEA imethibitisha kwamba Iran iliongeza akiba yake ya urani kwa ajili ya kuunda bomu la nyuklia. Kwa mara nyingine tena IAEA inathibitisha kwamba Iran ilikuwa na mpango wa kutengeneza bomu la nyuklia, na kutokana na baadhi ya nyaraka ambazo zimeonyeshwa katika ripoti ya siri ya shirika la uangalizi wa nyuklia la Umoja wa Mataifa iliyosambazwa kwa nchi wanachama, ilionekana kupitia shirika la habari la AP, Associated Press, inasema Iran iliongeza akiba yake ya urani iliyoboreshwa. Mpango wa Iran kutokana na hali hiyo ilikuwa ni kutengeneza kombora la nyuklia, jambo ambalo Iran imekataa mara kadhaa ikisema haina mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia. Hatua hiyo ilikaribisha kiwango cha kutengeneza silaha kabla ya Israel kuanzisha shambulizi lake la kijeshi mnamo Juni 13. Ripoti ya shirika la kimataifa la nishati ya atomiki lenye makao yake Vienna inaeleza kuwa kufikia tarehe 13 Juni, Iran ilikuwa na kilo 440.9 sawa na pauni 972 za uranium iliyoboreshwa hadi kiwango cha asilimia 60, ikiwa ni ongezeko la kilo 32.3 sawa na paundi 71.2 tangu ripoti ya mwisho ya IAEA mwezi Mei. Ripoti ya siri pia ilisema kuwa Iran na IAEA bado hawajafikia makubaliano ya kuanza tena ukaguzi wa maeneo yaliyoathiriwa na mashambulizi ya mabomu ya Israel pamoja na Marekani mwezi Juni. Ripoti hizi pia zinathibitishwa na kile ambacho kilielezwa na Iran kwamba moja kati ya changamoto iliyotokea na hadi kutokea kwa vita kati ya Israel na Iran ni pamoja na IAEA kuzungumza mambo ambayo hayana uhalisia. Kwa mujibu wa Iran ni kwamba wao hawana mabomu ya nyuklia, lakini IAEA ilipotosha ukweli ikisema kwamba Iran imetengeneza mabomu ya nyuklia kutokana na kuwa na kilo 440.9 ambayo ni sawa na asilimia 60, ambayo kwa mujibu wa wataalamu wanadai kwamba ingekuwa na uwezekano ingefikia asilimia 90 wangetengeneza mabomu karibia 4 hadi 6 ya nyuklia. Hata hivyo, Marekani pamoja na Israel walikuja kutangaza vita dhidi ya Iran kutokana na suala hilo la nyuklia ambalo kimsingi wamefanya utafiti na kugundua kwamba Iran haikuwa na kombora la nyuklia. Israel ilianzisha vita kwa mnasaba wa Marekani na kwa msaada mkubwa kutoka nchini Marekani, na hata baadaye baada ya kutumia baadhi ya silaha zilizoshindwa kufanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia, basi Marekani ilikuja kutumia baadhi ya makombora mazito ikiwa ni yale ya Bunker Buster yaliyobebwa kupitia ndege za B-2 ambayo yalikuja kufanya mashambulizi katika maeneo ikiwa ni pamoja na Isfahan, lakini pia Natanz na Fordow miongoni mwa maeneo yaliyokuwa na vinu vya nyuklia. Lakini kwa bahati mbaya Iran ni kama vile ilishtuka mapema, iliondoa uranium yote iliyorutubishwa na mpaka wakati huu haifahamiki iko maeneo gani. Na hata baada ya vita, Marekani pamoja na Israel waliamini kwamba wameshamaliza kazi na Iran itakuwa na kazi nyingine ya kuanza kurutubisha uranium, lakini uchunguzi unaonyesha kwamba Iran ilificha uranium yake, na walikuwa wakijiuliza watu wa magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani na Israel kwamba ziko wapi kilo zaidi ya 400 za urani ambazo waliamini wameshaziharibu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.